Amewaapisha majaji 12 walioteuliwa kuangazia madai ya ufisadi yanayomkumba Jaji Said Chitembwe. Wakiongozwa na Jaji Mary Ngugi, majaji hao waliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta ili kuangazia madai ya ufisadi yanayomkumba Chitembwe. Hafla ya kumwapisha ama ya kuapisha majaji hao ilifanyika katika mahakama ya upeo jijini Nairobi.
Thank you.
Wiki moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji 12 kufanya uchunguzi na maamuzi ya madai ya ufisadi dhidi ya Jaji Said Juma Chitembwe, majaji hao hatimaye wameapishwa tayari kuanza kushughulikia kesi hiyo.
Fred Nkrumah Ojiambo, having been appointed under Article 168, Subarticle 5B.
12 hao wataongozwa na majaji Mumbi Ngugi, Daktari Fred Ojiambo, Abida Ali Aroni, Nzioka wa Kamau, Jaji James Ochieng Oduol, aliyekuwa Jenerali Jackson Ndung'u, Daktari Lydia Nzomo na Jaji Kiragu Kimani. Nane hao watasaidiwa na majaji Joseph Gitonga Riongo na Edward Nyang'au. Jaji Jasper Mbiuki na Sarah Yamo watakuwa makatibu. Akizungumza baada ya kuapishwa katika mahakama ya juu zaidi jijini Nairobi, mwenyekiti wa jopo hilo Jaji Mary Ngugi amesema kuwa wako tayari kuhakikisha kuwa wanatoa hukumu ya ukweli wa haki bila mapendeleo.
I know that we have been given an onerous responsibility to meet the dictates of our Constitution with regard to the question of removal of Said Juma Chitembwe. I undertake, and I know that my members undertake with me, that we will obey the oath that we have taken, that we will do our duty as members of the tribunal without fear or favor or ill will, and in a manner that will bring honor both to the judiciary and to our country.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome amewasihi majaji hao kuhakikisha kuwa wanazingatia katiba katika maamuzi yao. Amewaonya dhidi ya mapendeleo akisema kuwa ni kinyume na misingi ya taifa hili katika katiba ya mwaka 2010.
I therefore have confidence that you will perform the task before you in accordance with the law, bearing in mind all the principles of fairness that are provided for in our Constitution.
Rais Kenyatta aliwateua majaji hao kuchunguza madai yaliyowasilishwa dhidi ya Jaji Said baada ya kupokea ombi kutoka kwa tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama ikipendekeza kuondolewa afisini kwa jaji huyo kufuatia madai ya utumizi mbaya wa afisi yake. Rais alidokeza kuwa ombi hili lilikuwa na madai kuhusu uadilifu wa jaji huyo, madai ambayo yamesababisha Wakenya kupoteza imani naye katika utekelezaji wa haki. Watu wanne ambao walituma ombi la kuondolewa kwa Jaji Said Chitembwe kwa madai ya ufisadi ni pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Geige na David Ole Kisulu. Jopo hili sasa lina kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba Jaji Chitembwe amesikizwa na suala linalomkumba kuangaziwa vilivyo. Senge Suzi, LookUpTV, Nairobi.
Kwingine.